Morning. Mzima, naendeleaje? Haya, okay. Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha mpaka atakapokuwa mzee. Maisha yana changamoto nyingi, yaani maisha ni kama ni fumbo ambalo mwongozo wake ili kuweza kulifumbua ili fumbo linaloitwa maisha upo kwenye Biblia. Mimi kitu ambacho nimewagaidi nacho watoto wangu, kwanza nimewaambia zile amri 10 za Mungu ndio msingi wao wa maisha yao, yaani wasisahau hiyo kwenye maisha yao yote, kwamba wakitaka kufanikiwa amri 10 za Mungu, sheria za Mungu ndizo ambazo wanatakiwa kwenda nazo. Kabla hajafanya chochote, aangalie kwanza zina align na sheria za Mungu. Lakini pia nimewaambia maisha ni challenges. Maisha ni challenges na Mungu ameshatupa uwezo wa kuzitatua hizo changamoto. Maana yake ninawaandaa katika namna ambayo kitu chochote kitakachokuja kwenye maisha yao wakipokee kwa namna ambayo ni positive, yani atafutie ufumbuzi badala ya kulialia na kulalamika na kuona kama vile yani dunia imeisha. Hivyo ndivyo ambavyo najaribu kuwatrain watoto. Sasa huyu mtoto sasa hivi usipomtrain kuyamudu maisha, kuzimudu changamoto za maisha, na akaona it's a part of life, changamoto za maisha ni kawaida, sio kitu cha ajabu. Yaani wazoee kula vitu vya kawaida, wazoee kutembea, wazoee kupanda daladala, wazoee kote, wazoee Sio tu yani kama vile yani wamefungiwa kwenye banda kama kuku wa nini wa kisasa, broiler. Imagine broiler umtoe umwambie akaanze kujitafutia, unamuua. Hivyo ndivyo tunavyolea watoto wetu. Sasa na hiyo ndio unakuja kukuta mtoto kwa sababu hajazoea, yani amezoea maisha fulani ambayo hayako realistic kwenye ulimwengu, yani anapotoka nje sasa unapomtoa kwenye lile banda lile ulilomfungia la broilers akija huku kwenye kuku wa kienyeji, lazima wamfanye vibaya. Kwa sababu atakuwa anataka, si ameshazoea kupewa kila kitu na wazazi. Sasa atakutana na mijitu ambayo itampa tena, haitampa vile ambavyo wazazi mlikuwa mnampa, na mnajua kabisa watakavyoenda kupewa huko nje haitakuwa kama ambavyo mzazi ulikuwa unampa kama mtoto wako. Kule nje wanampa kwa nia zao. Ndio hapo unashangaa grupu kubwa la watoto mtoto wa kiume, wa kike sawa, wamelelewa hivyo kwamba wewe bwana tafuta mtoto mtoto wa kike ndo malezi yake. Mimi ningekuwa nimebarikiwa mtoto wa kike, hamna kitu kama eti wewe utafuta mtoto. No, build your own life, build your business. Maisha yako unayoyataka unaweza kuyatengeneza yako ndani ya uwezo wako. Ondoa kabisa hii fikra kwamba ili uishi vizuri lazima upate bwana, lazima upate mtu wa kuendesha maisha yako. Hiyo ndio ingekuwa coaching yangu kwa binti yangu. Hakuna hata siku moja angekuwa anadanganyika kwa sababu ya kupata 1000, kwa sababu mimi sijalelewa hivyo, na ndio maana sikuwa hivyo. Mimi sikuona mama yangu anamekaa tu anamtegemea baba au mume wake. Mimi nimeona mama mpambanaji, na ndio maana hiyo spirit mimi nikatoka nayo, nikanyanyuka nayo. Na hapo katikati sikuwahi kabisa kuona kwamba eti mwanaume ndio anatakiwa kuniendeshea maisha. Never. Kwa hiyo ningekuwa nimepata binti, training yangu ingekuwa ni kuhakikisha mwanangu hajikuwa hata kidogo na idea kwamba mwanaume anapaswa kuendesha maisha yangu. Kwa mwanaume, ukipata mwanaume anayejitambua, anayejielewa, that is bonus, atafanya, lakini sio kwamba wewe ndio umeelekeza huko fikra zako. Hiyo inakuwa ni compliment kwamba umepata mtu anayejielewa kwa nafasi yake, ana play part yake, which is okay, lakini usiwe victim. Ya, lakini sasa watoto wa kiume anapewa kila kitu, hajui maisha mengine, hujamtrain. Jamani, ndio maana kuna hizi training, kuna hizi coaching. What are you coaching your sons? Huh? What are you coaching your boys? Nawaambia there is everything. Banda la kuku wa nini, broiler, wanangu nyie ni mabroiler, broilers, broilers. Okay.
Alright, hivyo ndo mlee mwanao katika mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hata iacha mpaka. Kwa hiyo hataacha kuwa broiler. Jamani, I don't know, sijui mwenye akili anaweza akawa amenielewa, otherwise sijui kama hili somo utalielewa, kwa sababu otherwise unaona kama amechoka huyu, hana uwezo, sasa hivi hata kulipa school bus hawezi, ha? Because you think maisha ni school bus. There is life nje ya school bus, my friend. There is life nje ya school bus. Kuna maisha nje ya pizza, kuna maisha nje ya chips, kuna maisha nje ya hizo KFC si na nini. There is life. Train your son, train your boys, train your daughters kujua maisha yote na kujua utu wao, values, the real values za maisha, sio kuwapawapa vitu ambavyo watakapofika muda hawapewi, inabidi watafute kwingine, na watakavyotafuta huko kwingine watafanywa vibaya. Good morning. Morning. Haya jamani, kumekucha, mtindo bora kwa afya. Kazi kazi, eh? Kazi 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 ya kujenga afya zetu ili ziweze kutupa muda wa kuishi vizuri bila magonjwa magonjwa, kiuno, mgongo, si nini, hayo mambo si hatutaki. Tunataka tuzeeke tukiwa fit, eh? Yaani una eh? Okay jamani, message ndio hiyo, message sent and delivered, eh? Sent and delivered. Angalia nyavu za watu jamani, sije kukanyaga.